Wizara ya Mambo ya Ndani iliyokaliwa na mawaziri 27 na madudu yake ya hatari yaliyowashinda mawaziri wengi. Hii imeandaliwa na mwandishi mwandamizi Bwana Elvan Istambuli na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Unaweza kudhani ni utani, lakini ni kweli kwamba Rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amesema anahisi Wizara ya Mambo ya Ndani ina mapepo na anamtaka waziri mpya wa wizara hiyo George Simbachawene kuwa mkali na kumtanguliza Mungu mbele.
Kwa hiyo unaenda kwenye wizara nafikiri na mapepo. Sasa mapepo hayo yasikuingie, mapepo hayo yasikuingie.
Bila shaka rais alitoa kauli hiyo akizingatia kwamba Simbachawene ameingia kwenye orodha ya mawaziri 27 waliopata kuhudumu kwenye wizara hiyo ya mambo ya ndani tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania Desemba 9 mwaka 1961, yani Independence Day. Ndani ya miaka minne katika serikali ya awamu ya tano, tayari Simbachawene amekuwa waziri wa tatu kuongoza wizara hiyo. Hatua ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kumtumbua Kangi Lugola kunamfanya Simbachawene kuwa waziri wa 27 ndani ya wizara hiyo, huku mrithi wake huyo Kangi Lugola akiwa wa 26 tangu uhuru. Na wachambuzi wa mambo wanaitazama wizara hiyo kama wizara ngumu kuwahi kutokea, ambayo inawiana ugumu kwa ukaribu na Wizara ya Maliasili na Utalii na iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini ambayo imegawanywa kwa sasa. Wizara ya Maliasili na Utalii yenyewe imeshaongozwa na mawaziri 23 tangu uhuru wa nchi hii, huku kiti cha iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini kikikaliwa na mawaziri 28. Ugumu wa Wizara ya Mambo ya Ndani unahalalishwa na vipindi vifupi vifupi walivyopata kukaa mawaziri wengi waliokalia kiti hicho, kama ilivyokuwa kwa Mwigulu Nchemba ambaye aliteuliwa Juni 11 mwaka 2016 na kutenguliwa rasmi mwaka 2018 Julai 2. Simbachawene yeye amechukua nafasi ya Kangi Lugola ambaye uteuzi wake umetenguliwa hivi karibuni na rais. Awali mbunge huyo wa Kibangwe alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ya Muungano na Mazingira, wizara ambayo kwa sasa inaongozwa na Mussa Azzan Zungu.
Watu waliniuliza leo utavaa nguo zako za mitumba au utatia kitu kipya? Mheshimiwa Rais, nimenunua suti mpya leo. Kwa hiyo wale walidhani nitavaa nguo zangu za mitumba.
Lugola aliyevuliwa cheo chake kutokana na sakata la mkataba mbovu wa manunuzi ya vifaa vya zimamoto na uokoaji, huku Tobias Andengenye kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya nchi hii imeshuhudiwa akivuliwa ukuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kuhusika kusaini mkataba huo uliokiuka sheria ya manunuzi na ambao haukupitishwa na bunge, kwa mujibu wa maelezo ya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Ugumu wa wizara hiyo umemfanya Rais Magufuli kumtaka Simbachawene kubadili tabia na kubadili baadhi ya vitu katika wizara hiyo, kuondoa watendaji wasiofaa ili kuboresha utendaji. Na nukuu maneno ya Mshua, "Nimekupeleka katika wizara ambayo nahisi ina mapepo. Sasa mapepo hayo yasikuingie. Uwe mkali, usimamie, naamini utaweza, na wakati mwingine umtangulize Mungu mbele, alisema Magufuli. Naendelea kunukuu, rais anasema, na mawaziri wote huwa nawaeleza, lakini sifahamu huwa kuna mdudu gani pale. Sasa nataka nikupeleke wewe, sijui ni mgogo, sijui ni muhehe, nenda kayasimamie, alizidi kuongea Rais John Joseph Pombe Magufuli. Rais Magufuli amewataka watendaji serikalini kutoingia mikataba bila kuihusisha Wizara ya Fedha na Mipango. Na hili ndiyo sakata la Mwigulu Nchemba. Kama nilivyokueleza hapo awali juu ya waziri mwingine aliyehudumu kwa muda mfupi katika Wizara ya Mambo ya Ndani, huyu si mwingine bali ni Mwigulu Nchemba aliyeteuliwa Juni 11 mwaka 2016 na kutenguliwa rasmi Julai 2 mwaka 2018.
Hatua ya Rais Dr. John Magufuli kumtumbua Mwigulu Nchemba kunamfanya mwanasiasa huyo kuwa waziri wa 25 ndani ya wizara hiyo. Wachambuzi wa mambo wanaitazama wizara hiyo kama wizara ngumu kuwahi kutokea. Ugumu wa wizara ya mambo ya ndani unahalalishwa na vipindi vifupi vifupi walivyopata kukaa mawaziri wengi waliokalia kiti hicho. Wakati anamuondoa Mwigulu Nchemba, Rais Magufuli aliweka kila kitu hadharani kwa kutaja sababu 13 za kuchukua hatua hiyo. Baadhi ya sababu hizo ni jinsi alivyoshindwa kushughulikia azimio la bunge kuhusu kushughulikia suala la kufunga mashine za alama za kielektroniki za utambuzi wa alama za vidole almaarufu kama AFIS katika vituo 108 vya polisi uliofanywa na kampuni ya Lugumi kwa gharama ya shilingi bilioni 37, na bila kusahau ule mkataba wa ununuzi wa magari 777 ya polisi kushughulikia changamoto zinazolikabili jeshi la zimamoto na uokoaji, ajali barabarani, usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali almaarufu kama NGOs, kupandishwa vyeo kwa askari, masuala ya wakimbizi na kuhakikisha wafungwa wanazalisha mali. Na nukuu, ukiondoa kazi zinazofanywa na makamishna wahusika wenyewe kwa kila mmoja na eneo, sijapendezwa na uongozi wa juu kabisa na kupeleka pale Lugola ukafanye kazi na wewe bahati nzuri ni askari. Alisema maneno hayo Rais Magufuli siku anamwapisha Lugola, akizungumzia suala la Lugumi lililomuondoa Mwigulu Nchemba. Naendelea kunukuu, nilifanya uchunguzi wa mradi wa polisi vituo 108 ambapo palikuwa na mkataba wa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na mtu anaitwa Lugumi wa shilingi bilioni 37. Tulipewa maagizo na bunge kama serikali ili tuyashughulikie na tuyatafutie ufumbuzi, lakini mpaka leo hii haijapatiwa ufumbuzi. Na jambo jingine ni mkataba wa kuagiza magari 777 ya polisi ambao Rais Magufuli alisema ulikuwa ni mkataba wa ovyo. Na yazungumza haya ili Watanzania wote wajue magari ambayo yameanza kuletwa kwenye mkataba huo yameandikwa kuwa ni mapya, lakini yalishaanza kutembea kwa zaidi ya kilomita 4000. Rais alizungumzia pia suala la ununuzi wa sare za polisi ambao uligharimu mamilioni ya fedha, lakini hazikuonekana na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi ya wahusika, akiwemo Mwigulu Nchemba mwenyewe. Ndiyo maana nayazungumza hapa hadharani kwa sababu sijapata majibu sahihi. Niliyowapeleka pale hawakutatua matatizo haya. Zilisambazwa sare za polisi kwa mabilioni ya fedha, lakini hazionekani. Nataka haya yashughulikiwe mara moja, alisema Rais. Sababu nyingine za kuondolewa kwa Mwigulu Nchemba, Rais alisema ni fedha za mamlaka ya vitambulisho vya taifa almaarufu kama NIDA zilitumika vibaya, viliagizwa vifaa ambavyo vingine havikufika. Alisema walichukua hatua za kuwasimamisha kazi waliohusika, lakini waliofanya mambo hayo hawakuchukuliwa hatua zozote. Namnukuu Rais anasema kwamba kuna mambo yanafichwa fichwa, pana delaying technique, mambo yote yanajulikana. PCCB, yani taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU, napo naona panachezewa kweli kweli, hilo nalo ukaliangalie, alisema Rais Magufuli akiendelea kuchambua uozo wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Sababu nyingine aliyoitaja Rais, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, alivyoshindwa kusimamia maslahi ya jeshi la zimamoto na uokoaji. Namnukuu Rais anasema kuna masuala mengine ukayaangalie kwenye vyombo unavyoviongoza. Kwa mfano zimamoto, kuna magari 53 pekee nchi nzima, na magari haya ni ya zamani. Hatujawahi kuletewa taarifa kuwa kuna shida yoyote, tunasikia sikia tu, lakini kwenye sherehe walihudhuria. Sasa ukasimamie tuwe na vifaa ambavyo vitasaidia kutatua majanga ya moto. Kingine kilichomng'oa Mwigulu Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mujibu wa Rais ni mfululizo wa ajali za barabarani bila hatua yoyote kuchukuliwa. Rais anasema, nimechoka kutuma rambirambi. Kila siku inatoka ajali hii na kuja hii, na kwa bahati mbaya ni mimi pekee ndiye ninayetuma rambirambi. Waziri wa mambo ya ndani hangaiki kutuma rambirambi. Ninasema nimechoka kutuma rambirambi. Naendelea kunukuu. Kwa mfano Mbeya, katika wiki mbili amefululiza matukio mawili. Hakuna hatua ya kuchukua hata ya kumwambia RPC au RTO ajiuzulu. RPC yani kamanda wa polisi wa mkoa, wakati RTO ni kamanda wa polisi usalama barabarani wa mkoa. Namnukuu Mheshimiwa Rais akisema, wameshakufa watu 40, mnataka wafe wangapi ndio RPC ajiuzulu? Si umpunguzie nyota ili ajue uchungu wa damu zilizomwagika pale.
Hiyo kazi siyo ya rais, ni ya waziri tu, hata katibu mkuu pia. Wewe mkoa wako kila siku ni ajali na unaitwa RPC, na sasa ukaanze na PRC wa Mbeya na RTO, alisema Mheshimiwa Rais, ikiwa ni sehemu ya maagizo yake. Rais pia akizungumzia dosari zilizopo katika uandikishaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Hapa anazungumzia NGOs katika wizara hiyo iliyojaa vibweka visivyoisha. Rais alisema wizara nyingi zinafanya mambo ya ovyo na kumtaka waziri huyo akachambue na kubaki na NGOs zinazoshughulika na masuala yenye maslahi kwa Watanzania. Kupandishwa vyeo kwa askari hasa wa ngazi za chini ni jambo jingine lililomng'oa Mwigulu Nchemba katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Rais Magufuli alisema inamshangaza mno kuona askari anafanya kazi akiwa na cheo cha chini kabisa kwa muda wa miaka 17 bila kupandishwa cheo chochote, wakati hajahukumiwa wala kufanya kosa lolote la jinai katika nchi hii. Na kingine ni utoaji holela wa vibali vya kazi, akisema vinatolewa kama njugu. Na kuhusu wakimbizi, Rais Magufuli alisema mlifuatilie, maana swala la wakimbizi imekuwa mtaji kwa wale wanaofanya kazi kambi za wakimbizi. Mfuatilie mjue kama wanafanya kazi vizuri au wanatumika. Na hapa maana yake ni kwamba Mwigulu Nchemba alishindwa kuyasimamia hayo na akaondolewa katika nafasi yake mara moja. Rais alizungumzia pia suala la wafungwa ambao alishawahi kulitolea maagizo hapo awali, akitaka wafanye kazi za kuzalisha mali kwa zaidi ili kuongeza nguvu kazi kama ilivyo kwa nchi nyingine. Alisema Tanzania inapata hasara kubwa sana ya kuwalisha, huku nikimnukuu akisema, watumieni kuzalisha, ikiwezekana wafanye kazi mchana na usiku, watumieni wafanye kazi kweli kweli ili wasirudie tena makosa yao. Mheshimiwa Rais alitaka hata wale waliopewa adhabu ya kifo nao wafanye kazi, na kwamba kama kuna sheria inayozuia ifanyiwe marekebisho haraka kama zinavyofanyiwa nyingine. Namnukuu Mheshimiwa Rais akisema, nimezungumza sana kwa sababu wizara hii unaweza ukashinda kutwa ukiizungumzia. Ina changamoto nyingi mno. Inaongoza kwa madai ya ovyo yaliyopelekwa Wizara ya Fedha. Hivyo mfanye uhakiki wa madai mnayoyaomba. Mara baada ya kuapishwa, Lugola alisema anaanza kuzifanyia kazi changamoto zilizobainishwa na Rais Magufuli mara moja kwa kuitisha kikao cha wakuu wa taasisi zote zilizo chini ya wizara. Nitakapofika ofisini nikajipanga na wenzangu, hapo tutakuwa na mikakati mingi zaidi. Nimepokea maelekezo ya Rais, nitakwenda kuyafanyia kazi mara moja, alisema Lugola. Hata hivyo, siku chache baadaye alimfukuza kikaoni aliyekuwa kamishna jenerali wa magereza Dr. Juma Malewa baada ya kuchelewa kikao kwa dakika moja, hali iliyowashangaza watu wengi nchini Tanzania. Na hapa ndo utajua kwa nini wahenga walisema muosha uoshwa. Na vipi kuhusu habari za Charles Kitwanga? Charles Kitwanga naye alikuwa waziri wa mambo ya ndani wa kwanza kuteuliwa katika serikali ya awamu ya tano. Aliondolewa kwa tangazo la waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye alisema uamuzi wa Rais Magufuli kutengua uteuzi wa Kitwanga ulifuata kanuni za utumishi wa umma ambao unakataza mtumishi kulewa akiwa kazini. Wazee wa waiter leta nyingine. Zipo sheria za utumishi ambazo mtumishi hatakiwi kunywa pombe na wala hapaswi kulewa akiwa kazini. Mtumishi anapaswa kuwa na akili timamu inayomwezesha kufanya kazi za serikali, alisema Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na hapa alikuwa anatoa ufafanuzi juu ya watu wanaopenda tungi. Alitoa ufafanuzi usiku wa Ijumaa Mei 20 mwaka 2016 wakati akijibu swali la mwandishi wa TBC1 aliyetaka kujua kama taarifa zinazoenea kuhusu kutenguliwa kwa waziri huyo ni za kweli. Mheshimiwa Majaliwa akamchana kavu kavu akielezea kinaga ubaga juu ya tetesi hizo. Ni kweli Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa waziri huyo wa mambo ya ndani wa Tanzania, Mheshimiwa Charles Kitwanga, kuanzia leo tarehe 20 Mei mwaka 2016 baada ya kuonekana amelewa wakati wa kazi.
Ananiuliza ni wapewe miaka mingapi, yeye ana miaka mingapi? Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na hili lilibainika pale alipokuwa akijibu maswali ya wizara yake leo asubuhi, alisema waziri mkuu.
Waziri mkuu alifafanua kuwa waziri huyo aliulizwa swali ambalo hakulijibu vizuri na kwamba swali hilo likapaswa kurudiwa kuulizwa baada ya wabunge kuomba mwongozo wa swali hilo. Wakati Wizara ya Mambo ya Ndani ikiwa na mawaziri 27 hadi sasa. Maliasili na utalii yenyewe imeshaongozwa na mawaziri 23, huku kiti cha iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini kikikaliwa na mawaziri 27. Mwigulu Nchemba anaungana na baadhi ya mawaziri waliowahi kukalia nafasi hiyo, akiwamo waziri wa kwanza wa wizara hiyo George Kahama aliyehudumu kwa mwaka mmoja, yani mwaka 1961 hadi mwaka 1962, punde tu baada ya kupata uhuru. Na hii ni historia fupi ya Wizara ya Mambo ya Ndani iliyokaliwa na mawaziri 27. Baada ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, wizara hii iliwekwa kuwa miongoni mwa wizara za muungano. Kuanzia katikati ya miaka ya 1970 ilikuwa ikiongozwa na waziri kutoka visiwani. Miongoni mwao kwa waliowahi kuongoza kutoka visiwani ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Hassan Nassor Moyo, Salmin Amor, Abdallah Natepe, Shamsi Vuai Nahodha, Mohamed Saif Khatib na Omari Mapuri. Na hawa ni baadhi ya mawaziri waliohudumu wizara hiyo tangu tupate uhuru mwaka 1961, akiwemo Oscar Kambona ambaye alikuwepo mwaka 1962 mpaka mwaka 1963, Mheshimiwa Lawi Nangwanda Sijaona mwaka 1963 mpaka 1965, Mheshimiwa Jobu Lusinde mwaka 1966 mpaka mwaka 1967, Saidi Maswanya mwaka 1967 mpaka mwaka 1973, Omari Muhaji mwaka 1973 mpaka mwaka 1974, pamoja na Ali Hassan Mwinyi kutoka mwaka 1975 mpaka mwaka 1977. Na wengine ni Hassan Nassor Moyo mwaka 1977 mpaka mwaka 1978, Dr. Salmin Amor Juma mwaka 1979 mpaka mwaka 1980 na Mheshimiwa Abdallah Natepe kutoka mwaka 1980 mpaka 1983, Muhidini Kimario kutoka mwaka 1983 mpaka 1989, Mheshimiwa Nalaila Kiula mwaka 1990 pamoja na Agustine Mrema mwaka 1990 mpaka 1994. Na wengine ni Ali Amer Mohamed mwaka 1995 mpaka 1999, wakati Mohamed Saif Khatibu mwaka 2000 mpaka 2002, Omar Mapuri mwaka 2003 mpaka mwaka 2005, John Chiligati mwaka 2006, Joseph Mungai mwaka 2006 mpaka 2008, pamoja na Lawrence Masha mwaka 2008 mpaka 2010. Wakati Shamsi Vuai Nahodha alikuwa mwaka 2010 mpaka 2012, pamoja na Emmanuel Nchimbi aliyekuwa mwaka 2012 mpaka 2013, bila kusahau Mathias Chikawe aliyekuwa mwaka 2014 mpaka 2015, bila kusahau Charles Kitwanga alikuwa mwaka 2016 ambaye alikomea mwaka huo huo wa 2016. Lakini pia Mwigulu Nchemba aliyekuwa mwaka 2016 mpaka 2018, kabla ya mzee baba Kangi Lugola alikuwa mwaka 2018 na sasa ni Simbachawene.